Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Mpambano kati ya USGN ya Nigeria na klabu ya Simba kutokea nchini Tanzania tayari umemalizika na matokeo ni 1-1. Kama tulivyoona kwamba klabu ya USGN kutokea Nigeria walianza kuongoza kwa goli moja dakika ya 12 na mchezaji ambaye alichungulia lango la klabu ya Simba anafahamika kwa jina la Wilfried kutokea uko nchini Nigeria katika klabu ya USGN. Bana, so tunafahamu USGN walianza kuongoza by the way pia baada ya kuchungulia lango la klabu ya Simba na maneno yakawa mengi kwa watani wa jadi. Nazungumzia mashabiki wa Yanga walikuwa wanasema leo klabu ya Simba haitoki, kwani tunafahamu kwamba klabu ya Simba ipo ugenini, yani nchini Nigeria, na watu wengi walikuwa wanasema wasingeweza kushinda ama kuchomoa goli ambalo walikuwa wamefungwa dakika ya 12 katika kipindi cha kwanza. Mchezo uliendelea kila mmoja akiwa na komenti yake, lakini wachezaji pamoja na mashabiki wa klabu ya Simba hawakukata tamaa, kwani tuliona wachezaji zewe ambavyo walikuwa wanapambana. Hii ni baada ya kipindi cha pili kuanza, na mpaka mashabiki pia walikuwa na imani kwamba klabu ya Simba basi inaweza kurudisha goli, yani goli la kusawazisha ambalo walifungwa na Wilfried kutokea katika klabu ya USGN dakika ya 12. Lakini mchezo ulichezwa kwa takribani dakika nyingi baada ya half time, na of course watu wengi pia walikata tamaa, kwani dakika zilikuwa zinakaribia kwisha, na hatimaye dakika ya 84 mchezaji BernardMorison aliweza kuchungulia lango la klabu ya USGN kutokea nchini Nigeria, na baada ya hapo basi kila timu ilikuwa inaongoza kwa goli moja, yani klabu ya USGN walikuwa wanaongoza kwa goli moja, lakini pia klabu ya Simba pia nao wakawa wanaongoza goli moja ambalo alifunga mchezaji BernardMorison kutokea katika klabu ya Simba, lakini pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya poa kutokea huko nchini Ghana. Hakuna mchezaji ambaye anapaswa kulaumiwa, kwani mchezo ulikuwa umebalance by the way, kila klabu ilikuwa inapambana kupata ushindi, na hatimaye pia klabu ya Simba imeondoka na alama moja ya ugenini. Kama tunavyofahamu kwamba klabu ikienda ugenini basi end of the day wanaondoka na alama ya bure kwa kuwa wapo ugenini. So shout out kwa klabu ya Simba pia kwa kufanya poa, kwani sio kitu kidogo kuchomoa goli ugenini na timu ambayo pia iko strong kama ambavyo tunazungumzia klabu ya USGN. Bana, nini maoni yako kati ya mpambano ambao ulikuwa unachezwa leo uko nchini Nigeria ambao ulikuwa umewakutanisha Simba Sports Club pamoja na klabu ya USGN? Drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja, lakini usisahau pia kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV na kubonyeza pia alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Na usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii da Honest. Ebana, mimi na sign out muda huu, till next time tutakutana tena kwenye habari nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea kumeki headline katika digital platform zote, bila kusahau katika mtandao wa YouTube. Ebana, this is how we do, so bye bye even.